Sasa tuanze na hili la Zuchu na Angela. Wakati inatolewa gari ulikuwa kwenye sherehe za Kizimkazi Zanzibar. Ukasema kwamba Zuchu amefanya kitu kizuri sana na umefurahishwa na ambacho amekifanya. Ukasema utazungumza neno kwa ajili yake.
Jamani, hii fana mmeiona? Ukienda Marekani kuna nguo lazima upewe. Umeziona? Hii ni nguo maalum. Ehe.
Sawa, ukasema utazungumza neno kwa ajili ya Zuchu pamoja na Angela kwa lile ambalo amelifanya kwamba umefurahishwa nalo. Waambie Watanzania nini ambacho
Kwanza nampongeza Zuchu. Unajua Zuchu amekuja kufuta ile kauli ya adui ya mwanamke ni mwanamke. Tuliona hapa katikati mwanamke aliyewatuma wanaume kwenda kumdhuru mwanamke mwenzie Dodoma pale. Watu wakasema kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Lakini Zuchu amekuja kutu prove wrong. Akasema adui wa mwanamke sio mwanamke. Sometimes mwanamke anaweza kaleta performance, mafanikio kwa mwanamke mwenzie. Amefanya jambo zuri sana kumpa Angela gari. Lakini muombe Angela asishukuru mpaka akakufuru. Ni wajibu wake Zuchu kumsaidia Angela. Ni wajibu wake Zuchu kumsaidia Angela. Na asingemsaidia angekuwa responsible mpaka yaumul arshi. Angeulizwa msanii mwenzio alikuwa katika hali sintofahamu, kwa nini hukumsaidia?
Sio wajibu tena wa Harmonize.
Harmonize alifanya naye kazi wakamaliza. Na Harmonize watu wengi wanawaza, wanahisi Harmonize alimpokonya gari Zuchu. Nani Angela? Harmonize hakumpokonya gari Angela. Gari ya Angela alipewa na kampuni Konde Gang. Baada ya kumpa ile gari ya kampuni, yeye Angela ile gari akawa anaitumia mtu mwingine pasi na yeye. Angela akawa anaonekana anakuja ofisini kutumia bajaji, kutumia Uber. Wakamuuliza gari iko wapi, akawa anasema gari ipo gereji. Kumbe gari alimpa mtu, hatujui kama ni mpenzi wake au ni ndugu yake. Akapiga hadi chata nyuma mjeshi. Umeona? Kwa hiyo ile hali ya sintofahamu ikafanya management na taasisi kufuatilia gari iko wapi. Kwa hiyo management na taasisi ndio iliifuata ile gari. Bwana wewe unamiliki kana ile gari, gari la msanii wetu. Kwa nini unalimiliki wewe? Akatoa sababu zake. Kwa hiyo kama alitoa sababu zake, ile gari wakasema yeke hapa tutatue hiyo changamoto yako. Kwa hiyo yeye hakupokonywa. Yeye hakupokonywa na Konde Gang. Mind you. Yaani kwa sababu naye ubaya naye Harmonize leo kumwambia tofautisha lebo na wewe. Lebo taasisi ikisema ifuate mpango wa sheria unajulikana ni wewe. Lakini yeye Harmonize hakumpokonya gari. Taasisi ilifuata utaratibu, tumekununulia gari. Leo wewe 7 kununulie gari, alafu unakuja kwenye interview na bodaboda. Mkurugenzi wako anakuuliza gari tulokupa iko wapi? Unasema ipo garage. Tukaanza kufuatilia gari, tunaona mtu anatembea nao barabarani. Na hii gari mtu anatembea sio tulompa, inabidi tumsimamishe, bwana vipi? Ukatoa sababu zako, bwana mimi huyu mtu niko naye 1 2 3 4 5, kwa hiyo ndio maana namiliki gari. Lazima turudi nyuma tumwambie hapana. Tumwambie hapana. Iweke hapo kwanza tufuate process tumalize. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Kwa hiyo Zuchu ni wajibu wake kumsaidia Angela. Ni msichana mwenzie.